Oya Mweusi ameshaachwa. Baby wangu, baby wangu, mbona unanikata? Baby wangu, baby wangu, kumbuka mwanzo mwanzo mapenzi ulisema uwezi ukaniacha. Baby wangu, uwezi ukaniacha. Sasa hivi umepatwa nini baby wangu? Kumbuka kwamba baba mama yangu nilisema, nilitambulisha ndugu zangu pia na wajirani kwamba wewe ni wangu, mimi wako baby. Wajirani wanacheka tu kwamba Mweusi alisema ameshapata, na mimi nilikuwa tu na walingia. Sasa hivi nitakuwaje? Nitaishi vipi hapa hapa duniani? Nilijua tatuwezi tukayachana. Muone Mweusi alitulingia kwamba ameshapata mpenzi. Sasa hivi mwangalie, mwangalie, unawasikia wajirani wanasema, mwangalie bebi wangu, nasemaje maisha yangu? Kumbuka tu nitazoea haya maisha, ila nikizoea tu tusikumbukane tu hapa duniani. Mweusi akisahau sahau na wewe tu, siyo kwamba nimesahau, nikizoea nitasahau, itaisha hivyo, ila nikizoea kwamba nimeshaachwa, haiwezi nitarudia kufanya mapenzi. Ndo maana wasanii wa zamani walisema kwamba wahenga walisema wana wanake siyo watu wa kwamba utaishi nao, unaishi nao tu kwenye maisha. Ila ukiishiwa na yeye anaisha. Wanawake wanayeyuka, wanayeyuka kama barafu. We kalili hivyo, yaani siwezi nikapenda tena. Kupenda kupendwa ni kazi moja, kupenda kukalili, kupendwa ni kupoteza maisha yako. Kumbuka hivyo, ukipenda penda mwili wako, penda ndugu zako. Ukipendwa pendwa na marafiki, pendwa na afya yako.